Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akamzuia adui yako ambaye alikuwa anatakiwa kuja kukudhuru.
Amina.
Adui akapotea njia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tumfahamu Roho Mtakatifu na kazi zake ili tuweze kumtumia ipasavyo.
Amina.
Kwa sababu yuko kwa ajili yetu. Yaani yuko ili sisi tumtumie. Sasa yeye mwenyewe anashangaa kwamba mwanangu ama watoto wangu hawanitumii ipasavyo. Lakini imani zetu tumeziweka kwa watu. Usiweke imani yako kwa mtu, weka imani yako kwa Mungu aliyekufia msalabani.
Amen.
Ukiweka imani kwangu, mimi naweza nikakugeuka tu dakika sifuri. Yaani kabisa nikawa sikujui. Lakini yupo ambaye anakujua, ambaye hata kuacha hadi ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tumtambue Roho Mtakatifu kama msaidizi na tumwache afanye kazi ndani yetu yeye apendavyo.
Amina.
Bwana asifiwe. Ndipo tutaona matokeo hata ya wokovu wetu.
Amina.
Lakini usisubiri mambo yako yaharibike au usichague mambo unayofikiri ni magumu ndio umshirikishe Roho Mtakatifu akusaidie.